Yo, it's the Inspiring Family.
Side mi nadai omelette.
Baby boy, ati unadai omelette.
Na ukinipikia omelette sitakuja homelette.
Ah. Na hiyo kipara yako yenye watu wana hate.
Utaweka lawama Sidem nakuambia.
Hello guys, welcome to our YouTube channel Wanati Family. So guys, leo niko one man, leo niko peke yangu. Mbona naenda kusurprise mother, naenda hadi Mama Lucy Nasra saa hii kwa mboka ya mother. Naenda kumwekea mabati, mother anafaa kwa mabati kwa roof, ndio roof yake ache kunyeshewa na ache kupigwa na jua. So guys, come with me, nikienda hadi Nasra. Leo ni siku ya mother, mother sikia kwa. So leo siko na Sidem, leo niko peke yangu, one man army. So guys, come with me niwapeleke na rada penye mother anapiga mboka. So guys, ndio nimeenda kupanda gari. Now I'm in a matatu. So I'm going to Mama Lucy. So guys, come with me as I go to Mama Lucy Nasra Estate. So guys, ndo niko Mama Lucy, nishashuka gari. Naenda kuwekea mother, kupatia mother surprise. Mother leo lazima asikie fine, leo lazima afurahie. My mother will never hata asikie tena jua. No sun, no sunning beating her. Pia mvua ikinyesha haitamnyeshea, chapo zitanyeshewa, customer watanyeshewa. So my mother will be so happy because of that. Let me first go to hardware to buy some sumari so that when I go there on the work, I go with msumari. So guys, come with me. Hapa niko Mama Lucy venye mnaona. Mama Lucy Hospital, mother anakuanga Nasra. So come with me as I go. So guys, I'm looking for a hardware. Tunatafuta hardware. So niko Mama Lucy, I'm in Mama Lucy. Those areas, but my mother works in Nasra Estate. If you know Nasra Estate, that's where my mother works. So guys, kuna hardware nimeona pale mbele, let me go there and ask msumari quarter. I want to buy quarter of stainless. I don't know what we say, stainless misumari. Let us go there. Come with me. So guys, I've reached there. Na msumari quarter ile ya kofia ni do ngapi?
Haiko. Kota ya kofia.
Eh.
Ah, amekuja na akaenda lakini bado hajakata. 75.
Sawa, nipe. So guys, quarter ni 75. Let me wait. So guys, this is the estate where my mom works. On the hotel. My mom works on the hotel. So guys, come with me. My mother is a chef, cooks chapati, beans, ndengu. Let's go and see. Let's go. I will show you. So I'm in Nasra Estate. They want to show you where my mom works. So if you are in this place, you can order your chapati from her. If you want to order some beans, you can make order and boost her business. And I will be so happy. So guys, naenda kufika. Ndio maana ni store. Sasa hapa niko na long ya kuchange. Nje kama mabati huko juu, juu mimi ndo napanda rooftop. Hapo yani hapo kwa roof ndio naweka mabati. So I had to beba long nyingine ndio yangu ya white isichafuke sana. Ndio pia side masichoke kufua, you see. So guys, I've already reached there. So acha niwaoneshe. Na ile yako ya nini wake ani nini ke? Ando nenge. Best wake.
Ona ujali tokusa simaka nena na pesa ya kama. Nda wazeka uye karasa kwa mabati kwa.
Hey.
Huyu.
Ah, Kilonja kitia kwana kwana na yu na umaruka no ngama kumoma na asyai. Kevo ndekwiwa ni athi. Ayu akuna kuna yimwe na athi. Na mwenye netela mundu akuna maiteli. No.
Na huyu.
Na mwenye netela mundu akuna maita meana.
So guys, mother ameniambia kagas kaliisha. Ndio nimekuja huku Mboka, ameniambia kagas kaliisha, ana gas. So unaona jiko ndio ako nazo. So guys, gas iliisha na ameniambia makaa mkebe moja ni 100. Mkebe moja wa makaa ya ubai 100. So anahitaji gas irefiliwe. So itabidi nimrefilie gas juu makaa inamkula do, juu makaa kila siku 100 100 100, yani do mingi kuliko gas. So guys, do mimi nilikuwa nayo ni ya mabati leo. Ndio kumwekea tu kwanza roof. Ndio roof yenye huku wa shit, na ukinyesha mvua inaingia ndani, customer ananyeshewa. Unaona? Mvua ikinyesha. So guys, mother pia alikuwa ameita huyo mjango amuulize huyo mjango maana kota ma plastic, amuulize kama kuna kifuniko hii thermos. Unaona? Anafunika thermos hivyo. Kifuniko ana. But guys, lazima itakuwa poa. Situation iko hivyo kwa hoteli ya mother, but nami itakuja kuwa poa zaidi na itakuja kuwa best kabisa, na mother atakuja kusikia poa. Lazima asikie poa. Lazima nimpatie hope. Lazima nimpige booster. Kama niko na doza ziko za kumpiga booster. Ndio hadi anajitegemea. Alikuwa na kabro kadogo bado. Anakalea anakapelekanga daycare kila siku, analipa daycare 100. Anakabia maziwa, unaona? But lazima tumsaidie juu ni mother yetu jo. Lazima pia atasikia poa. Pole pole tu. So guys, pia kama unataka kusupport mother na kitu yoyote, if you'd like, kama mother asikie poa na kitu yoyote, taka ni unga, nataka utataka kumjazia kagasi, kitu yoyote tu unataka mother afurahie, tashukuru sana na mother atasikia poa. Kama unataka kufurahisha mother, tashukuru sana. Kama kuna mwenye alikuwa amesema taba ya mother ka shopping, but ile reply comment yake na namba yangu, but aku reach out. So guys, kama unataka ku reach out, comment hapo na ukuwe rada nikireply namba hapo hivyo, ukuwe rada. So guys, keep it locked. Acha tuweke. Mother ameenda kuangalia mabati, alikuwa anauziwa na mtu mwingine, so ameenda kuangalia, kuja niambie ni do ngapi nilipe, sikuja ziko na mabati tu 4. So guys, keep it locked on our YouTube channel. Leo base ya mother lazima ikae poa, lazima ibadilike. God siku zote, kusikia poa siku zote. So guys, kuna best ya mother, ameletea mother tunyanya hapo hivi. Ameletea tunyanya tungapi? Tunyanya tu 6. Mother asikie poa siku zote. Bado mother hajakaa, ameenda kuangalia mtu wa mabati. Bado hajakaa, ndo namgoja. So atapata surprise, anapata hapa tu surprise.
Tena nyake soko na kwa shushu
Eid Mubarak. Kuna tu nini twetu hapo.
Nyake kanyama nimeletewa.
Nyanya hapo.
Ukabisi mbuzi.
So guys, msumari ndo utu, nyundo ndio ili kwa tushaomba, but leo itaweza, leo mabati zitaweza kuwekwa guys, kwa nimewapeleka na ria kuweka mabati leo haitaweza. Penye tulikuwa ni mother alikuwa enda mabati mpata umjango hayuko, so today haitaweza, but tomorrow guys we'll see. Tomorrow hope tutapata mabati tuweke. Na mother sionyeshe asipigwe na jua. So guys, it will be best tomorrow. Let's see tomorrow how it will be.
Tumotumo tu tunachemka hapo pia. Tumewekelea tumotumo tunywa kitopewa. Kuna uria Juliani Eid Mubarak. Usikie poa.
So guys, mother was washing their utensils zenye zimetumika kwa mboka. He was cleaning so that we can go home early. So guys, today I did kuweza kumwekea mabati because the person who was selling mabati pia mother alienda kuangalia hakuwa alipata yuko. So today guys, that mambo ya kumwekea mabati nimerukisha hadi saa kesho tujue kama mtu atakuwa. So guys, here you can see mother is cooking something there. Tuko tunapika nyama. Today it was Eid Mubarak, Eid Adha. So there was this warrior friend of my mother gave my mother some meat so that he can cook. So we cooked the meat before we go home because there kuna kuni. So baada ya tunatumia gas we cooked there. Ndio maana mbona hadi kumekuwa usiku kutoka mchana tulingoja hadi nyama ziive na kuiva haikuwa rahisi. So ndio tumekaa hadi usiku saa 1 ndio tukatoka mboka, but the meat iliiva na tukaweka hapo kwa jug tukaenda nayo home. So guys, subscribe our channel. Thank you for watching this vlog and many more are coming.
Nilikuwa nachemusha kwanza, siwezi chemushia huko.
So guys, mabaya mother unga mbili hapo na 210. Jani 160, zote mbili zimekuja 320. So unga ni do mingi mbaya. But iko sawa. Mara amesema amesikia poa hapo hivyo. Sasa kama tekesha sana wapikia tu mapocha.
Sana.
Kitu kija vitamwekea saa mabati. So guys, ndo nimefika home, nimepata Sidem na Jamal, they are sleeping there. Jamal ndio ameamka. So guys, bye. Make sure you watch, comment and share the video. Hope we'll meet tomorrow guys. Good night and God bless you. Bye. Guys, pia hii mata senda kuitupa sai uko nje ni chome. So guys, sasa za kuonesha juu vlog imeisha, but inshallah naitupa leo. Naenda kuiteketeza sha. So guys, bye. Subscribe our channel, kuja subscribe.